Utafiti wa hivi majuzi wa Infotrack umeorodhesha Okiya Omtatah kama seneta aliyefanya vyema kimaendeleo nchini akiwa na asilimia 59 ya ukadiriaji. Kwa utafiti huo, Omtatah alifuatwa na mwenzake wa Kirinyaga Kamau Murango na Aaron Cheruiyot wa Kericho ambao wote walifungana kwa asilimia 56. Felix Wanjala na mengi zaidi.
Shirika la Infotrack limemworodhesha seneta wa Busia Okiya Omtatah kama mchapakazi nchini. Omtatah ameibuka wa kwanza kwa asilimia 59 huku akifuatwa na seneta wa Kirinyaga Kamau Murango na mwenzake wa Kericho Aaron Cheruiyot kwa asilimia 56 kila mmoja. Seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot na mwenzake wa Homa Bay Moses Kajwang' ni miongoni mwa maseneta wanaohudumu katika muhula wa tatu ofisini na wameibuka bora miongoni mwa maseneta 10 wa kwanza. Seneta wa Makueni Dan Maanzo na mwenzake wa Nyandarua John Methu wameibuka miongoni mwa tano bora na asilimia 52 51 mtawalia. Utafiti huu ulifanywa kati ya Julai na Septemba mwaka 2023 katika kaunti 25 nchini, huku ukiangazia pia wabunge wawakilishi wa kike kwenye kaunti. Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Turkana Cecilia Ngitit anaongoza nchini kwa asilimia 50 huku akipata asilimia sawia na mwakilishi wa kike kaunti ya Kirinyaga Jane Njeri. Kaunti zilizotoa orodha ya wawakilishi wa kike wachapakazi katika mwaka huu ni Turkana, Embu, Trans Nzoia, Kericho, Mombasa, Kiambu, kaunti ya Elgeyo Marakwet, Kisii, Uasin Gishu na Mandera. Orodha hii inawakilisha maeneo mengi isipokuwa eneo pana la Magharibi. Ikilinganishwa, gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka aliibuka bora kwa utendakazi kwa asilimia 58. Eneo la Magharibi lina kaunti ya Bungoma, Vihiga, Busia na Kakamega. Zote zilikosa kumtoa mwakilishi wa kike bora miongoni mwa idadi ya kaunti 25 ambazo utafiti huo ulifanywa. Wananchi wametoa hisia mseto kuhusu takwimu zilizotolewa na shirika hilo la Infotrack kuhusu utendakazi wa maseneta na wawakilishi wa kike nchini.
Naitwa Hussein Abdul, nikiwa Bungoma, mkazi wa Bungoma Stage Kanduyi. Kitu ambayo naweza kusema katika masenta hawa, wale ambao waliponchiwa sikia wapi na wapi na wapi katika percentage ambao walipata, naona kwa sawa. Lakini nasema kitu kimoja, huyu seneta wako huyu, mimi tangu aingie kwenye mimi sijamuona hata sijui anavaa shati gani, hata sijui anavaa kofia gani, hata shati gani siwezi kujua.
Wacha tuanze na kiti cha women rep ambaye ni mama wetu Catherine Wambilianga. Okay, kazi anaifanya but haijaenda sambamba, haijaenda vizuri sana. Ni kwa sababu sijui mtu anaona ni kwamba kipindi cha lala salama, that's why hajitumi. After all, labda kulingana na matumaini yake ama matarajio yake huenda yanakamilika ama yanatimilika. Sasa hana hiyo pressure ya kazi, as if anaona kwamba hata the coming election ya 2027 huenda hata simama, even if asimama aanguke kwake, ataona amezoa.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.